Mtazamaji, niendelee kukushukuru kwa kuchagua Tumaini Habari na tunasonga mbele na Tumaini Habari, na sasa tuelekee huko mkoani Mwanza. Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza limepitisha bajeti ya shilingi bilioni 4.4 kwa mwaka ujao wa fedha wa 2023-2024 ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 11 ikilinganishwa na bajeti ya shilingi bilioni 3.9 ya mwaka 2021-2022. Taarifa zaidi na Mabere Makubi kutoka huko mkoani Mwanza.
Ni kikao maalum cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe cha kujadili mapendekezo ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Joshua Manumbu anabainisha baadhi ya mambo yaliyochangia ongezeko la bajeti hiyo.
Tumetengeneza fiber boat kwa ajili ya doria ya mapato ambayo tumekarabati fiber boat mbili zilizokuwepo, lakini tunatengeneza fiber boat moja kwa mapato ya ndani ya milioni 100. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, pia ametupa milioni 400 kwa ajili ya kuongeza fiber boat zingine nne ambazo tutaenda kuwa na fiber boat kwa ujumla wake sita kwa ajili ya doria ya mapato. Hiyo ni sehemu ya mkakati. Lakini pia tumenunua gari kupitia mapato ya ndani, Toyota Hilux double cabin hii hapa iliyosimama hapa mbele yetu kwa milioni 92. Hii tumeikabidhi idara ya biashara ili iweze kutumia kwa ajili ya kukusanya mapato kwenye maeneo yetu ya nchi kavu.
Mhandisi wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA wilaya ya Ukerewe Madoshi Mliambili ameliomba baraza hilo la madiwani kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 2.6 kwa mwaka ujao wa fedha, kisha akaelezea changamoto za utekelezaji wa miradi ya barabara katika kisiwa hicho cha Ukerewe.
Changamoto kubwa tunazokutana nazo huku ni vifaa vya ujenzi kwa maana ya kokoto. Kokoto ambazo tunazitaka kwa ajili ya ujenzi itakiwa zitoke Mwanza zivushwe na meli, lakini mitambo na vile pia ivushwe na meli, alafu na changalawe ya huku ile haina kiwango, kwa mpaka watu waichanganye na simenti ili iweze kukidhi viwango.
Wakati meneja wa RUWASA wilaya ya Ukerewe Rajabu Huseni naye akiomba kuidhinishwa bajeti ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji kwa mwaka wa fedha 2023/24, baadhi ya madiwani wakatoa yao ya moyoni juu ya kilio cha maji.
Lakini hapa hajatunyambulisha, yani bajeti hii ya 2023/24 tutatekeleza hii bajeti ya RUWASA kwa shilingi ngapi na bajeti iliyoisha ilitekelezwa kwa shilingi ngapi, angalau hata sisi tujue kwenye maeneo yetu kwa mwaka huu bajeti itatekelezwa kwa kiasi gani, yani bajeti yake imefungwa, haina ufafanuzi.
Mpango wa maji ulikuwa unalenga wananchi wote wapate maji ambayo ni safi na salama, zikiwemo na taasisi za serikali. Kwa mpango wa maji huu wa Migungo Garu, kuna shule ya msingi na Wakwekwe haikuwekewa nani kabisa bomba, wala haina kabisa kwamba hapa watu watachota maji, na ukilinganisha ile shule na wanafunzi wengi ambao wanahitaji huduma ya maji. Sasa nilikuwa nauliza watu wa RUWASA wana mpango gani na ile shule ya msingi na Makwekwe ambayo haina point kabisa ya maji.
Kama alivyoeleza awali, mradi wa Kazilankanda una changamoto ambazo tunaendelea kuzitatua. Tumeshaanza na upande wa kwenye pampu, kulikuwa na shida kule, tumeshazibadilisha. Sasa hivi tunachosubiri ni bomba, wakituletea bomba, kuna baadhi ya maeneo yana changamoto. Kwa hiyo tutatatua ili kuweza kufanikisha upatikanaji wa maji unakuwa ni wa kudumu kwa mradi wa Kazilankanda kwa baadhi ya maeneo kama alivyosema mheshimiwa hapo wa kata ya Bukanda.
Mkuu wa wilaya ya Ukerewe Hassan Bomboka akizungumza katika kikao hicho amekemea tabia baadhi ya watumishi wanaohujumu mapato ya halmashauri ya wilaya hiyo.
Hatutokuwa na muhali wa wale watakaohujumu mapato ya watu wa Ukerewe na halmashauri. Kama huko nyuma kulikuwa na dalili au vilikuwa vipo vitendo vya kuhujumu mfumo wa ukusanyaji wa mapato na vyanzo vya mapato vya halmashauri, leo mbele ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wenye ilani yao, naomba nielieleze baraza hili, siku hii ya tarehe 15 mwezi wa pili ndio mwisho wa uhujumu uchumi au mapato.
Asante Mabere Makubi kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Mwanza. Mkuu wa wilaya ya Kibaha Nixon John Ameitaka kamati ya magonjwa ya mlipuko kutoa elimu juu ya magonjwa kulingana na mila, desturi na tamaduni za eneo husika. Taarifa zaidi na Monica Msomba.
Ameyasema hayo mjini Kibaha alipokuwa akifungua mkutano wa kamati hiyo inayoundwa na wanajamii, wataalamu wa afya, viongozi wa dini na kamati ya usalama wa wilaya. John amesema kuwa kwa kuzingatia hilo itasaidia kukabili magonjwa ya mlipuko kwa kutoa elimu juu ya kukabiliana na magonjwa hayo.
Na wakati mwingine dharura inapokuja inaweza ikawa inatutaka tufikiri tofauti, inaweza ikawa imekuja kinyume na tunavyoamini. Kwa hiyo inaweza kuta imetokea kesi ambayo inagongana na dini, inagongana na utamaduni, inagongana na do's and don'ts zetu. Kwa hiyo uwepo wa kamati ya kwa ajili ya magonjwa ya dharura ni muhimu sana sana. Na nafikiri tuko na wataalamu watatupa the basics ya namna ya kuenenda. Lakini mimi kwa kifupi nafikiria na hii kamati na yenyewe isije ikaisha kuwa ya dharura. Tukawa tunakutana na kutokea dharura.
Kwa upande wake, Johnson Mdeme, mwakilishi Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya afya kwa umma, amesema kuwa malengo ya kuanzishwa kamati hizo ni kutoa elimu juu ya magonjwa ya mlipuko ili kuepukana na dhana potofu.
Kamati hizi tumeweza kuziunda kwa sababu ya kutoa elimu. Tumeona jamii inakuwa na elimu potofu kuhusiana na magonjwa mbalimbali ya mlipuko. Tulipata uzoefu kwenye ugonjwa wa corona, jamii ilikuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na ugonjwa ule ambao ilipelekea serikali kuingia gharama kubwa sana katika kutoa matibabu. Hivyo kupitia hilo tumeona kuna haja ya kuanzisha hizi kamati kwa ajili ya kutoa elimu.
Kwa hiyo hii lengo kubwa ni sisi wenyewe, ni kitu chetu na tunafanya tunavyotaka sisi. Kama ni jumbe za kwenye vipeperushi, sisi ndio tutasema tunataka jumbe za namna gani za kuziweka kwenye vipeperushi. Je, sisi mila zetu, tamaduni zetu ni zipi zinazochangia magonjwa?
Mganga mkuu wa halmashauri ya mji Kibaha, Peter Nsanya, amesema kuwa wanakamati wanapaswa kuhamasisha na kutoa elimu ya kupambana na magonjwa mbalimbali ndani ya jamii.
Niwaombe tu kupitia kikao hiki, kila mtu kwenye taasisi yake, kwenye kiti chake anachofanyia kazi, akahamasishe ndugu zetu ambao wanatakiwa waipate. Tukianza na watoto wadogo miaka 14, wale tunawapa chanjo ya kuzuia ugonjwa wa kansa kwenye shingo ya mlango wa kizazi.
Kamati hizi zimeundwa ngazi ya mkoa na wilaya kupitia kwa usimamizi wa Wizara ya Afya pamoja na wafadhili WHO. Monica Msomba, Tumaini Habari, Pwani.
Asante Monica Msomba kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Pwani. Mtazamaji, tuvuke sasa mipaka ya Tanzania tuelekee huko Ulaya. Waziri wa kwanza wa Scotland amejiuzulu baada ya kutumikia miaka 8 ya kazi katika eneo hilo. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Sturgeon alikuwa kiongozi wa chama tawala cha Scottish National Party SNP baada ya kura yake ya maoni ya uhuru wa mwaka 2014 wakati nchi hiyo ilipopiga kura ya asilimia 55 ya kusalia kama sehemu ya Uingereza. Chini ya uongozi wake, Sturgeon alikiongoza chama chake kupata mafanikio makubwa katika uchaguzi wa Uingereza wa mwaka 2015 na kushinda viti 56 kati ya 59 nchini Scotland na kukiweka chama tawala cha tatu kwa ukubwa nchini Uingereza kabla ya kuendelea kudhibiti bunge lililogatuliwa katika chaguzi za hivi majuzi zaidi. Alvaro Lario, rais wa mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD, ametangaza kwamba wataimarisha kwa kiasi kikubwa uungaji mkono kwa Somalia na kuanza tena kazi yake ya uwekezaji wa moja kwa moja baada ya malimbikizo ya mkopo uliosababisha kusimamishwa kwa muda mrefu. Akizungumza wakati wa kikao cha 46 cha baraza la uongozi la IFAD, rais wa shirikisho la Somalia anaona ushirikiano ni jambo bora sana. Rais ametoa wito kwa serikali sio tu kuwekeza katika misaada ya haraka kwa nchi kama vile Somalia. Kwa mujibu wa ainisho la awamu ya kwanza, Wasomali milioni 5.6 kwa sasa wanakabiliwa na viwango vya juu vya uhaba wa chakula, ikiwa ni pamoja na watu 214,000 wanaozingatiwa katika hali ya janga kutokana na ukame ambao haujawahi kutokea Na haujaonekana katika miongo kadhaa. Makadirio yanaonyesha kuwa kiasi cha Wasomali milioni 8.3 wanaweza kukabiliwa na kiwango kikubwa cha uhaba wa chakula kati ya Aprili na Juni 2023.
Mtazamaji, tuelekee sasa huko Uturuki ambapo rais wa nchi hiyo Recep Erdogan ameapa kuendelea na juhudi za uokoaji ikiwa ni zaidi ya wiki moja baada ya tetemeko kubwa la ardhi kuitikisa nchi yake na nchi jirani ya Syria. Mwandishi wetu ana undani wa taarifa hii.
Jumla ya idadi ya vifo nchini Uturuki na Syria imepanda hadi zaidi ya watu 41,000 na manusura wengi wanakabiliwa na baridi kali baada ya kuachwa bila makazi kutokana na uharibifu mkubwa uliofanyika katika miji ya nchi hizo mbili. Rais Erdogan amesema wataendelea na kazi hadi watakapomuondoa raia wa mwisho aliyebaki kwenye majengo yaliyoporomoka. Aidha, ameongeza kuwa tathmini ya majengo yaliyoharibiwa itakamilika katika wiki moja na ujenzi mpya kuanza katika miezi kadhaa ijayo. Wakati huo huo, misafara zaidi ya Umoja wa Mataifa ilifaulu kuingia kaskazini magharibi mwa Syria ikiwa na bidhaa za msaada kwa waathirika wa tetemeko hilo la ardhi. Hii ni baada ya vivuko vya mpakani kufunguliwa, huku idadi ya waliokufa Uturuki ni 35,418 wakati nchini Syria ni zaidi ya watu 5814 waliokufa. Innocent John, Tumaini.
Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francisco katika hadhara kuu ya kila wiki ametafakari juu ya tangazo la Kikristo la ukaribu wa Mungu na amehimiza kupata nguvu kutoka uhusiano wetu na Yesu ili kuhubiri Injili pamoja kwa upole. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Papa Francisco ameendelea na mfululizo wake wa katekisi kuhusu shauku ya kueneza Injili ya kitume. Kwa mujibu wa Papa Francisco, Yesu anawatuma wanafunzi wake mara baada ya kuwaita, jambo ambalo linaonyesha kwamba uzoefu wa umisionari ni sehemu muhimu ya malezi ya Kikristo. Baba Mtakatifu Francisco aliendelea kutafakari mambo matatu ya tangazo la Kristo: kwa nini, nini na jinsi ya kutangaza. Kwa kumalizia, Papa Francisco alibainisha kwamba Yesu anasema tutoke nje ya utume pamoja bila ya mahitaji yoyote ya kimwili au mambo ya kilimwengu, tukitumaini utoaji wa Mungu. Meki Makali, Tumaini Habari.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka Vatican inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi itakuwa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Nikusihi endelea kuwa pamoja nasi.